Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for the returning subscribers for always coming back to watch my videos. I really really appreciate you. You are my loyal family na mwapenda sana. If you know that you are new here to my YouTube channel, kindly consider subscribing. Sababu guys, tulisema that is the only way yenye utaweza kunisupport nayo, yenye utaweza kunishikilia nayo, na ndio hata mimi nione kuna kitu nafanya watu wangu. Thank you so much, nawapenda sana. And so now guys, tuko hapa tuweze kuongea ukweli, kila mtu aongee chenye anataka. So hii ni talk yenye tunaenda kukaa chini sisi wote, sababu sisi wote ni mafansi wa Senior Dave na kila mtu ana watch, kila mtu anaona ni nini kinaendelea kwa hii mitandao. Kila mtu anajua akifika pale anakuta nini, akifika pale anaona nini. Hizo ndizo nataka tulete hapa pamoja, ndio tuweze kujua tutafanya nini, sababu guys, mambo ni mengi na hakueleweki kabisa. Kwa nini nasema hakueleweki? I think everybody mwenye alikuwa kwa channel ya Malaika usiku aliweza kusikia ni nini kinaendelea, aliweza kuona ni nini kinaendelea. And Malaika, thank you so much. Malaika, you did a very good work. Unafanya kazi mzuri and I salute you for that and continue doing that so that tutaweza kujua ukweli uko wapi. And so guys, I think jana Malaika alikuwa amekutanisha the journalist, alikuwa amekutanisha pia yule dem mwenye anasema anajuana na Katana vizuri, and so pia alikuwa anataka kuleta the team of Senior Dave to the camera ndio waweze kusikiza na kujua ni nini kinachoendelea, sababu labda wao hawajajua kama venye mafans wanajua. Guys, nilisema mafans wanajuanga wanajuanga kila kitu before yule mtu mwenye ameshika ile kamera aweze kujua. So that why Malaika alikuwa anajaribu kuwaleta but they ignored. Malaika aliwapigia sana, alipigia Anita akuchukua, alipigia J sidhani akona simu but anatumia, akona line but anatumia simu ya Freddy. So alijaribu kupigia the team. Mimi mwenyewe wakati nilisikia Malaika akisema awachukui, I decided to call them so that nitawaalert waingie kwa life ya Malaika ama wapick calls za Malaika, but bado hawakupick. They don't pick calls. Si ati hata wameanza sahi, they don't pick calls. And so guys, mambo ikaharibika, mambo haiendi vizuri. The reason as to why nasema mambo haiendi vizuri, tuliweza kuita Apostle Joshua pale na Apostle Joshua akaweza kukuja because oh, that is an amazing apostle. By the way, ni apostle mzuri sana, ananga maringo. And guys, if you can go to his YouTube channel, subscribe to that man of God, hata yeye ndiye aweze kujua anapendwa sana. And so guys, Apostle Joshua akaweza kuingia pale na kukakuwa na communication between Apostle, the lady and the journalist. Na wakati ilifika ni yule msichana sasa kuweza kuongea ni aji anamjua Katana, walijuana aji na ni nini kinaendelea. Msichana alianza kulia. Kwa nini alianza kulia? Sababu huyu msichana anajua Senior Dave vizuri sana na anajua Katana vizuri sana, so hapa hakuna mtu mgeni mbele ya macho yake, so anajua kila mtu chenye anafanyanga ni nini. And so msichana anashtuka sana wakati anaona that friend yake, beshte yake mwenye amekuwa akifanya kazi yenye si ya officer, saidi ya officer, na ndiye anatumika kumnyanyasa Senior Dave, ndiye anatumika kumtesa Senior Dave, which is so painful, sababu huyu msichana anajua kazi ya Senior Dave na anamwaminia sana na anajua huyu, lakini sasa kumwaminia huyu imekuwa haipelekani, sababu huyu ni gaidi, lakini hakuwa anajua kama ni gaidi. That why tunaona akilia ile kilio si kilio ati ya nini, ni kilio ya uchungu, watu wangu, tuweze kuelewa hivyo. And so guys, to the comment section, watu walicomplain sana, people cried, people complained. Sababu kitu ya kwanza yenye tunaulizana, I think mumeona video ya OCS. OCS ametoka wapi na tuliambiwa amefungiwa? Hata kama hakupelekwa cell, tulikuwa tunajua amefungiwa mahali hawezi toka mpaka hii upelelezi iweze kufanywa, na tulikuwa tuna expect hata kama ni OCS.
Ni OCS anafaa kushikwa, sababu even we are not sure kama ni real OCS ama ni fake OCS, sababu tunajua huyu mwanaume kuna time pia alikuwa anafanya ugaidi huko nje akiwa daktari, na ile cheo ya udaktari ienda fake certificate, so inaweza kuwa ndi ya OCS ni fake, although tunajua alisema that niongo walipeana of 600,000 ndiye akaweza kupewa ile cheo. So huyu ni gaidi pia. And so guys, we were expecting huyu mtu anafaa kukuwa ameshikwa, sababu the people who are dealing with the case tunajua ni watu wako na cheo. Deno tunamwamini ni mtu IPOA officer, na kila mahali anaingia anasema the IPOA officer has the mandate to follow the officers, has the mandate to sue the officers. But now anangoja nini? Na officer the OCS ametoka wapi? Amefunguliwa na nani? Na mnasikia ikisema the team of Senior Dave ni watu wajinga sana, wameanza kuonekana wajinga. Deno mbona hakushika huyu mtu? Mbona hakushika huyu mtu? Kwa nini huyu mtu hakusanitiziwa? Na the moment huyu mtu angeweza kusanitiziwa, tungejua mambo mingi sana. Tungejua ni nini Senior Dave amepitia, tungejua ni nini Senior Dave amefanyiwa, tungejua pia huyu Katana ni gaidi. And guys, Senior Dave is not safe. Kwa nini nasema Senior Dave hayuko safe? Sababu hatujui it is how many Katanas who are in those offices, who are in that police station. Na hii police station, hii ni karoom tu, utu ni turoom tu tumejengwa pale twa magaidi. Hii ni police station ya Bravo, ni kama tu yenye iko Nairobi, watu wangu. So hata tukiona watu, tukiona mafansi ni kama wana blame sana Deno, they have the right to blame Deno, sababu Deno kila mahali alikuwa anatetea officer. Kuingia kwa Katana tunaona pia anajaribu ni kama anataka kusaidia saidia Katana. Why? Hata kama ni upelelezi, tumeishi na watu wakifanya upelelezi, tumeishi na Freddy. Freddy hajawahi kuwa hivyo. Na kama mliangalia, ilifika mahali Freddy akanyamaza, Freddy akaishiwa na nguvu, Freddy akaona, I think aliona hapa kuna kitu inaendelea yenye sielewi na siitaki. Na tunajua Freddy apendi ujinga. Ikifika ni kwa kufanya investigation, Freddy apendi ujinga. So that why tuliona amenyamaza mara moja. And so guys, watu wengi, to the previous video nilisema the Deno anafaa kufanyiwa sanitization, na sio Deno peke yake, na sababu kumesemekana walipewa kila mtu 100, kila mtu 100, kila mtu 100, na hii 100 walipewa through phone. Hizo simu zote, je ako hapo, Anita ako hapo, sifanyiwe sanitization. Tujue hawa walipewa hizo 100, je alipewa na Anita alipewa? Ndivyo tunataka kujua. And so the journalist amesema that ataweza kufuatilia hiyo kesi kichini chini chini ya maji, na kuna kitu tutaona imefanyika. So guys, mambo ni mengi, mambo inajichibua kila siku, and Senior Dave is not safe at all. Na mjue wanaweza toa Senior Dave to that police station wampeleke kwingine. I think mlisikia OCS akisema sasa atolewe huko apelekwe Nairobi. Yaani wanamzungusha hivi tu ni kama robot. Wanamzungusha ni kama mtu mwenye hana right zake. Ni kama mtu mwenye ajui ni nini anafanya. Kesi ilikuwa imefika ni kama inaenda kuisha, lakini sasa imerudi ni kama imerudi upya tena. Sababu Deno, I don't know Deno is there for fame. I don't know Deno anafanya investigation yake aje. I don't know Deno anafanya nini. So far sijui. So far sijaona. Sababu ikifika pale Deno anakaa ni kama anataka kugeuka kidogo afall pande ya hawa magaidi. Sijui ni pesa ameona ama ni nini, watu wangu. But this thing is so painful. Sababu inachibuka mambo mapya kila siku. Mambo mapya kila siku. Je, Senior Dave ataweza kuachiliwa? And so guys, let me tell you another thing. The bond money, 500 bond money, hakuna mahali hiyo pesa inapelekwa kotini.
Hakuna place Senior amepelekwa kotini. This was the plan. This was the plan of OCS and Team Bravo, akina Charles. They planned all this. Katana ako pande ya Bravo na Charles. Katana ndiye anasimama hapa kama kibeti. Hivyo ndivyo tunafaa kujua. Na hii the bond money 550 haipelekwi kotini. Hii pesa inaenda kwa Bravo. Bravo ndiye anachukua hii pesa. Hakuna koti inayopelekwa. So walikaa chini wao kama magaidi wakaunga koti yao. That why walikuwa wanakujia andi zile pesa zilikuwa zinachangwa. Na the aim ilikuwa gari iuzwe. I think mlisikia nani akisema hivyo, the OCS akisema hivyo. Walikuwa wanataka hiyo gari iuzwe, lakini haijauzwa. So the money ilikuwa inaenda kwa Bravo. Guys, mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. So watu wangu, tugoje tuone kutaenda aje, sababu kunaharibika kila siku. I love you watu wangu, tupatane to the next video. Bye.